Habari, leo tutazungumzia kuota matiti kwa wanaume. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu, na kama nilivyokwisha kusema awali kwamba leo tutazungumzia kuota matiti kwa wanaume. Kitendo cha kuota matiti kwa wanaume kitaalamu tunakiita gynecomastia, na kimekuwa kikionekana kwa baadhi ya wanaume. Na matiti haya yanaweza yakawa yanakatokea pande zote mbili au yakatokea upande mmoja wa kifua. Lakini pia matiti haya inaweza moja likawa kubwa kuliko jingine, huwa inatokea. Lakini pia matiti haya yanaweza yakawa yana maumivu wakati yanapoguswa. Hali hii haina madhara sana kwenye kiafya, kwamba italeta madhara kwa mhusika, kwa sababu uvimbe huu ama kuongezeka huku kwa matiti sio saratani, kwa hiyo hakuna madhara kiafya. Lakini matatizo ambayo yanampata mhusika ni kwamba anakuwa anaona aibu kwenye jamii inayomzunguka kwamba yeye ni mwanaume lakini ana matiti. Kwa hiyo ndo shida kubwa ambayo inakuja inatokea kwamba kisaikolojia huyu mtu anakuwa anaumia sana. Tatizo hili pia au hali hii pia imekuwa ikionekana kwa watoto wachanga wanapozaliwa, wanakuwa wanazaliwa baadhi ya watoto wanazaliwa na matiti. Lakini baada ya muda mfupi, wiki kadhaa au miezi kadhaa, hali hii inakuwa inaisha. Na matiti haya kwa hawa watoto wachanga yanaweza yakaambatana na kutoka maziwa, kitendo ambacho kitaalamu tunakiita galactorrhea. Lakini tunakitegemea kwamba matiti haya yatakuja yanaisha ndani ya muda mfupi. Na yakichelewa sana labda mpaka miaka miwili, yanaweza yakawa yamekwisha. Sasa kwa watu wazima, kwa nini kinatokea kwamba hali mwanaume anaota matiti? Kuna sababu nyuma yake, na sababu hiyo ni kwamba kiwango cha homoni ya kike kinakuwa ni kikubwa. Kwa kawaida mwili wa mwanaume homoni ya kiume inatakiwa iwe kubwa mara 300 ukilinganisha na homoni ya kike. Kwa hiyo kunapokuwa hakuna uwiano mzuri kati ya homoni ya kiume na homoni ya kike, kwamba homoni ya kike ikaongezeka kuzidi hicho kiwango ambacho nimekisema kwamba inatakiwa izidiwe na homoni ya kiume mara 300. Sasa inapotokea kwamba homoni ya kike imeongezeka na haijafikia kwenye huo uwiano nilioutaja, lazima kutatokea madhara. Madhara yanayotokea mojawapo ni kuanza kuota matiti kwa wanaume. Sasa mwanaume anapokuwa anaota matiti, kwa mfano ikiwa imetokea labda ameota matiti kipindi cha kubalehe, hii na yenyewe pia inakuwa ni hali ya kawaida, kwa sababu kipindi cha kubalehe kunakuwa na mabadiliko ya homoni ambayo pia anaweza akamfanya mtoto wa kiume akaanza kuota matiti. Lakini hali hii huwa inapotea ndani ya miezi 6 mpaka miaka 2, inakuwa hali hiyo ya matiti kwa hawa vijana ambao wanabalehe inakuwa imeisha. Sasa kwa mtu mzima, sababu ni zipi kwa mtu mzima ambaye ameota matiti na hayupo kwenye umri wa kubalehe? Sababu ni nyingi sana na nitakwenda kuzitaja. Sababu ya kwanza ni matatizo kwenye ini. Mtu anapokuwa na matatizo kwenye ini, matatizo sugu kwenye ini yampelekea kuota matiti. Sababu nyingine ni matatizo kwenye figo. Sababu nyingine ni kuwa na kiwango kidogo cha homoni ya kiume ambayo ni testosterone. Na hii inaweza ikatokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano kama kuna matatizo kwenye korodani ambazo tunazifahamu korodani ndio zinazalisha homoni ya kiume. Lakini pia mwanaume akiwa ana kitambi ama ni mnene sana, anaweza kuwa kwenye hatari ya kuota matiti. Na watu wanaweza kujiuliza ni kwa nini? Ni kwa sababu unapokuwa na unene kupitiliza, unazalisha kiwango kikubwa cha homoni inaitwa testosterone, estrogen, kwa kubadilisha homoni ya testosterone. Yaani homoni ya kiume inabadilisha kwenda kwenye homoni ya kike, kwenye mafuta mafuta yale ambayo mtu mnene anayo. Kwa hiyo unapokuwa mnene unajiongezea kiwango cha homoni ya kike. Hii inaweza ikakupelekea mwisho wa siku kupata kuwa na maziwa. Sababu nyingine ambayo inapelekea wanaume kuota maziwa ni matumizi ya dawa. Kuna baadhi ya dawa kwa ajili ya matibabu ambazo dawa zinakuwa zinafanana na homoni za kike. Kwa hiyo dawa hizi ni kama kwa mfano mtu mwenye tezi dume anayetumia dawa zinazoitwa 5-alpha reductase inhibitor, dawa kama finasteride, au yupo kwenye hatari ya kupata tatizo la kuota matiti.
Lakini pia zipo dawa nyingine kwa ajili ya matibabu ya saratani, dawa ambazo tunaziita chemotherapy. Hizi pia zinamuongezea mtu uwezekano wa yeye kupata tatizo la kuota matiti. Lakini pia zipo dawa kwa ajili ya matibabu ya tatizo la HIV, dawa kama efavirenz zimekuwa zikihusishwa pia na kuota matiti kwa wanaume. Lakini pia zipo dawa nyingine ambazo watu wanatumia kwa ajili ya kutunisha misuli. Wale watunisha misuli wanatumia baadhi ya dawa ambazo zinaitwa anabolic steroids, wale mabouncer. Wanapotumia zile dawa kwa ajili ya kuongeza misuli zinaleta madhara ya kuongeza matiti. Lakini zipo sababu nyingine ambazo zipo dawa nyingine ambazo zinaleta matatizo. Kwa mfano dawa kwa ajili ya matibabu ya tumbo, dawa kama cimetidine zimekuwa zikihusishwa na mwanaume kuota matiti. Lakini pia zipo dawa nyingine kama proton pump inhibitors ambazo pia zinatumika kwa ajili ya kutibu vidonda vya tumbo. Dawa kama omeprazole zimekuwa zikihusishwa na mwanaume kuota matiti. Lakini pia zipo dawa kama diazepam zimekuwa pia zikihusishwa na wanaume kuota matiti. Lakini pia zipo dawa kwa ajili ya matibabu ya moyo, dawa kama amiodarone, dawa kama spironolactone, dawa kama digoxin, dawa kama calcium channel blockers. Hizi zote zimekuwa zikihusishwa na wanaume kuota matiti. Lakini pia zipo dawa kwa ajili ya kutibu matatizo ya sonona, dawa kama tricyclic antidepressants, dawa mfano wake ni amitriptyline zimekuwa zikihusishwa. Lakini zipo dawa pia kwa ajili ya kutibu tatizo la fungus, dawa kama ketoconazole, dawa kama antibiotics pia, dawa kama metronidazole au Flagyl zimekuwa pia zikihusishwa na tatizo hili la mtu kuota matiti. Lakini pia yapo matumizi ya vitu vingine kwenye maisha ambavyo tunavitumia, kwa mfano pombe. Watumiaji wa pombe wapo kwenye hatari pia ya kupata tatizo hili la kuota matiti. Lakini pia wale wavutaji wa bangi na watumiaji wa bangi na watumiaji wa madawa ya kulevya, hawa pia wapo kwenye hatari ya kupata tatizo hilo la kuota matiti. Sasa ni nini kifanyike mtu anapokuwa ameota matiti? Kitu ambacho kinatakiwa kifanyike kwa mtu ambaye ameota matiti ni kwamba cha kwanza anatakiwa amuone daktari. Amuone daktari ili daktari aweze kumhudumia. Na atakapofika kwa daktari, daktari atachukua historia yake ili kujua kwamba chanzo cha kuota matiti ni kitu gani. Lakini pia daktari huyo atamfanyia vipimo ama atamfanyia uchunguzi kwenye mwili wake huyo mgonjwa. Na atakapomchunguza, baada ya hapo atamfanyia vipimo vya maabara pamoja na vipimo vya mionzi. Vipimo baadhi ambavyo atamfanyia vipimo vya kupima kiwango cha homoni ndani ya mwili wa huyu mgonjwa. Lakini pia atamfanyia vipimo vya kuangalia korodani zake kama zimekaa sawa, lakini pia atamfanyia vipimo vya ultrasound ya matiti. Lakini atamfanyia kipimo kingine ambacho kinaitwa mammography, lakini pia anaweza akamfanyia kipimo kingine kama cha CT scan. Na baada ya hapo daktari atafanya sasa atakuwa amegundua kwamba tatizo ni nini na atamfanyia matibabu kulingana na lile tatizo ambalo mgonjwa analo. Lakini pia kwenye tatizo hili linaweza likawa limesababishwa na dawa. Zile dawa zikiachwa, mtu akiacha zile dawa, lile tatizo linakuwa linaisha. Na hizi dawa hutakiwi kuacha kienyeji, pia unatakiwa umuone daktari ili ajaribu kuangalia kwamba hizo dawa ndio ambazo zinasababisha hilo tatizo, na anaweza akakubadilishia hizo dawa akakupa dawa zingine ili ukaendelea na matibabu na tatizo lako likaisha kama limetokana na baadhi ya dawa ambazo nimezitaja. Lakini pia mbali na hivyo matibabu yapo, kuna dawa baadhi ambazo zinatumika kwa ajili ya kutibu tatizo hili. Kuna dawa kama tamoxifen, kuna dawa kama clomiphene, kuna dawa kama danazol. Hizi zote zimekuwa zikizuia ile homoni ya kike. Kwa hiyo zimekuwa zikitumika kwa ajili ya kutibu tatizo hili. Lakini dawa hizi mpaka uandikiwe na daktari. Lakini pia matibabu mengine ambayo yanaweza yakafanyika kwa mwanaume ambaye ana matiti ni upasuaji. Pia ni mojawapo ya njia ambayo inatumika kwa ajili ya kumtibu mtu mwenye tatizo hili. Kama umeipenda video hii, naomba uweze kulike, kucomment pamoja na kushare. Jina langu ni Dr. Nathan. Mpaka kipindi kingine, Nawatakia afya njema.